Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa bado nipo Morogoro na kama unavyoona hapa nipo na timu nzima kutoka Ifakara. Ni wilaya ambayo ni ya mkoa wa Morogoro, au sio? Ya wilaya ya Ifakara, ambaye huyu ndio kocha ambaye kutoka kule wilaya ya Ifakara ambaye anaendesha mchezo wa boxing katika wilaya ya Ifakara, na ni timu hii unaona ya wilaya ya Ifakara. Kusema kweli ni timu ambayo huwa inatoa upinzani mkali sana kwa mabondia wa mkoa wa Morogoro, kwa mabondia wa hapa Morogoro, vile vile kwa mabondia wa Dar es Salaam, yani na Tanzania kiujumla. Huyu ndio mwalimu wao na hawa ni baadhi ya mabondia ambao watakaocheza pambano la utangulizi siku ya kesho kati ya Alex Kabangu na Twaha Kiduku. Kocha, mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Habari ya kazi?
Namshukuru Mungu.
Pole sana na majukumu.
Tushapoa tayari.
Hebu tuambie maandalizi kuhusiana na pambano ya kesho na vijana wako ambao wanacheza siku ya kesho. Una kipi cha kuambia wadau wa mchezo wa ngumi na mashabiki wadau wa mchezo wa ngumi hasa huko Ifakara na Morogoro kwa hapa?
Maandalizi yameenda vizuri na ndio maana mpaka sasa hivi tushafika hapa na tumepima weight kama ilivyokuwa kwenye mkataba na weight yetu mabondia imesimama. Kwa hiyo sisi tunasubiri kesho tuweze tufanye kazi ambayo imetuleta. Sisi tumeacha shughuli za kung'olea mpunga kwa ajili ya jambo hili. Tuna kazi kubwa kweli. Pamoja na kwa training yao kuna shughuli za uchumi. Tunang'olea mipunga na nini, kitu tumeacha hii kwa ajili ya shughuli moja tu. Jambo hili tulifanye lipite ndio tukatulie. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba sisi tutafanya vizuri kabisa na ushindi tutarudi nao Ifakara. Hilo sina shaka juu ya hilo kwa sababu mabondia wangu na waamini wame training vizuri na wana ujuzi mkubwa mpaka tumewaruhusu wapande, maana tayari tumejiridhisha kwamba uwezo wao sasa ushafikia hatua ya kucheza na bondia yoyote dunia hii. Yeah.
Vipi kuhusiana na jinsi unavyoona mabondia wa hapa mkoa wa Morogoro, mabondia wa Dar es Salaam na mabondia wako huko Ifakara na hali ya kadhalika boxing jinsi inavyokwenda, una kipi cha kuwaahidi mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi wategemee nini kuendana na maandalizi ulioandaa kwa ajili ya pambano ya siku ya kesho?
Kiukweli Morogoro inajulikanika kwamba ina mabondia ambao wanatoa upinzani. Si tu kwa Morogoro wenyewe wilayani, hata kwa Dar mabondia wa Morogoro wengi ni wazuri. Lakini na sisi pia tumejiandaa kwa ajili kukabiliana nao. Unajua mtu anakutana na watu wazuri na wewe unafanya jitihada uwe mzuri zaidi. Kwa hiyo sisi tumejiandaa ili kuja kufanya vizuri zaidi.
Asante sana.
Tumepata ushindi. Yeah.
Asante sana. Unaitwa nani?
Jina langu ni Saidi Chalachimu.
Ya, hebu vipi mpinzani wako ulimuona?
Nimeonana naye wa kawaida.
Kawaida. Unashinda kesho?
Ushindi upo, ana mikono miwili na mikono miwili, cha msingi ni akili tu.
Sana. Kwa na jinsi ulivyojiandaa na ulivyomwangalia mpinzani wako, kwa hiyo ushindi ni uhakika kabisa. Asumbui.
Asumbui tena, cha msingi cha kumshauri anatakiwa apigane. Yaani anatakiwa apigane, asipopigana kiyote kwa mapema, anatakiwa apigane, apambane.
Vizuri sana. Mambo vipi?
Fresh sana.
Nakuaje?
Kama kawaida.
Tuambie maandalizi yako na jinsi na namna ulivyomuona mpinzani wako na jinsi ulivyojiandaa.
Cha kwanza nimejiandaa vizuri, niko fiti. Nimejiandaa kukabiliana na chochote kinachokuja mbele yangu. Kwa sababu huu ni mchezo wa kiume, lazima tupambane. Yeah.
Asante sana. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kama unavyoona hawa ni mabondia kutoka Ifakara na huyu ndio mwalimu kutoka kule Ifakara. Kusema kweli ni mwalimu ambaye anatoa sapoti sana, ananyanyua vipaji vingi vya mchezo wa boxing wilaya ya Ifakara. Bana, nikiripoti kutoka hapa Morogoro, ukumbi wa Tanzanite, show itakayofanyika hapa siku ya kesho, Dragon Kaizu, UKC TV. Asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.